Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Straight up kutoka Mlimani City leo tuko na mrembo. Yeah, you look so beautiful.
Thank you so much.
How are you?
I'm fine, thank you.
Are you good?
I'm great. I'm perfect.
Natamani kujua tumekuona leo ukiwa una perform. It's the first time kuperform au ulishawahi kuperform before?
It's not my first time. I've been performing for years on years now. Nimekuwa nafanya performing for a really long time. So this was just like another one added to the list. Yeah.
Congratulations.
Thank you.
Kuwa influencer wa Tecno na sasa hivi ni Plan Tom X, kitu gani ambacho umekiamini ili kisiweze kuharibu brand yako?
Hmm?
Ni content gani ambazo umeziamini kutoka Tecno mpaka ukaamua kufanya kuwa influence wa Tecno?
Yeah, Tecno is a very prestigious, a very big brand. So when they reached out, obviously I was honored because it's great to work with such big brands because they see the value in me, and it's great. It's great to work with different people, get different tastes because, yeah.
What's special for you?
About the launch?
Yes.
I think it was a very special night, but definitely for me it was my performance. I really enjoyed that. Yeah.
Ulitamani kufanya performance na msanii gani ukiwa pale stage?
I don't know. Kuna wasanii wengi sana that I would have loved to do it with, but normally I like to perform solo. Napenda to just perform on my own as a solo artist. So it was nice. I like to have the stage to myself, own it and feel free. So it was great just the way that it was.
I'm a number one fan of you. Natamani kujua at your time unaanza kuandika nyimbo ulikuwa na umri gani?
I don't know, 'cause nimeanza safari yangu ya mziki ilianza nilikuwa mdogo sana, when I was very, very young. Siwezi kukumbuka exactly when nilianza kuandika nyimbo zangu mwenyewe, lakini for a really long time, I think nilipokuwa darasa ya tatu, third grade, I wrote a song for this thing in my school called International Day. So I think that was like one of the first songs that I ever wrote, yeah.
Do you get a obstacle from your parents?
Hmm?
Do you get a obstacle from your parents?
Obstacle. No, wazazi wangu wako supportive sana, hata mama yangu yuko hapa sasa hivi.
Mom, come on, mama. Mom, please, come on.
Hapendi camera, hapendagi camera, lakini she's also my manager. Kwa hiyo mama yangu wananisupport sana wazazi wangu, so namshukuru Mungu sana. Yeah.
Yes. Ulikuwa unaishi Marekani, right?
Hapana, nimeishi hapa, lakini naweza kusema tu I travel a lot for long periods of time, like nasafiri nakaa nje labda miezi 6 afu narudi, lakini niko based hapa Tanzania.
Unahisi mziki wako utafanya vizuri ukiwa hapa au ukiwa outside Tanzania?
I think, I don't know, kwa sababu muziki naona like it's a feeling, ndio maana kuna nyimbo kama Despacito ambazo ziko kwa, haziko in Kiswahili, they're in different languages, lakini kwa sababu muziki ni, it's a feeling, we listen to music we don't understand. So I think hata nikiwa kule, nikiwa hapa, nikiwa mahali popote, music can be listened everywhere, kila mahali, as long as the feeling is there.
I told you I'm a number one fan of you. How do you promise us about music?
Well, all I can promise is that a lot is coming. Actually, Jumapili hii naenda kushoot video nyingine ya nyimbo yangu mpya. Kwa hiyo, people should just stay tuned. There's a lot coming, yeah.
Talk about Zuchu. Unamwona wapi Zuchu?
I see her very far. She's already there. It's not about where I see her because she's already a very huge star and she's making all of us proud. Yeah.
Nandy pia?
Yeah, same goes for her as well. Doing incredibly well, putting Tanzania on the map. So we bless God for all the artists in Tanzania.
Unatamani kufanya collab na nani?
Wote wanamuziki wazuri sana. Yeah.
Okay. At the first time nakujua nilikujua kupitia Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ndo alokuingiza kwenye music industry au ulikuwa before?
Nimekuwa nafanya music since I was very young. Yeah, uwaga nashiriki sana na Wasafi kwenye project zao mbalimbali like Superwoman, the song we did for a tribute for the late president. So I guess I can say we worked together a lot, but I was in the music industry as an independent artist for quite some time now.
Yes. Wakati unafanya Superwoman ulikuwa mdogo sana, haukuogopa competition ya wale watu ambao wako ndani ya kwenye Superwoman? Maana kulikuwa na big artists from Tanzania and you are still young. Haukuogopa kwamba unaweza kupata changamoto yoyote?
No, sikuogopa competition kwa sababu mi naamini kwamba Wanamuziki wa Tanzania ni familia. Hamna competition. Hamna, there's no one that's better than anyone else. Yani it was like a family, ilikuwa kama familia. So there's no competition. Ilikuwa pale watu walikuwa pia they're making me feel free because they're very encouraging. And toka nimeanza kuimba tangu nilikuwa like miaka 3, 4. So waga I've been grown up like performing on the stage. Kwa hiyo I guess I can say I've always just been confident. So I wasn't scared.
Utakuwa proud kujiunga na WCB family?
WCB Family is a very prestigious label here in Tanzania. I'm sure everyone and every artist would like to, yeah.
Do you wish kuona unashiriki katika tuzo za BET?
Yeah, I mean, every single artist wishes and dreams to win awards. I've already won a few awards right now. So to add BET to the list would be wonderful.
Yes. Can you sing?
Sing? I don't know what to sing. Okay, I'm going to sing a song of mine. 0 to 100, all because he provided, he provided, he provided, he provided, yeah. 0 to 100, all because he provided, he provided, he provided, he provided, yeah.
Congratulations, we love you.
Thank you so much. I love you guys too.
Thank you. Yes, umekuwa kwenye toka umekuja Tanzania tumeona ukifanya collab mbalimbali, ushafanya collab na nani nikumbushe?
Nimeshafanya collabo na I think karibu wanamuziki wote hapa Tanzania. Nilishiriki kwenye ile nyimbo ya Our Late President, President Magufuli ya Ulale Salama, ambayo ilikuwa imeshirikisha wasanii wengi sana hapa Tanzania. Nimeshiriki pia kwenye nyimbo ya Superwoman ambayo ilishirikisha pia wasanii wengi wanawake in Tanzania as well. Nimetoa nyimbo na Mimi Mars, kuna nyimbo ina Asante.
Wow, congratulations. Inaitwaje hiyo?
Haina Maana.
Unaweza katuibia kidogo?
No, me, I wasn't singing. I was just playing the violin. Yeah, na kuna nyimbo zingine pia zinakuja, sijui kama naruhusiwa kusema. Siruhusiwi kusema, lakini kuna collab nyingine zinakuja.
Wakati unafanya ile nyimbo ya Lala Salama ya kipindi hicho ambapo tumempoteza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ilikuwa katika feeling kubwa sana. Do you get a confidence? Ulipata wapi nguvu ya kuamka na kuona kwamba you can write something about John Pombe Magufuli?
Kwa kweli the studio ilikuwa very sad because you know wanamuziki tukienda studio it's always like vibes, you want to record and make music. This time it was kila mtu alikuwa in their feels, everyone was down. Lakini tuliona like we can't just let our president go like this without doing something for him. So I guess the power, the thing that gave us the energy to do it was that we want to send him off. We want to give him a farewell the right way, write a song for him, make a tribute to him, because that's what he would deserve and that's what he would have liked. Yeah.
The next project?
Yeah, next projects are coming. I don't know, sidhani kama naruhusiwa kusema.
Msanii ambao uko featured?
Yes, I don't know, think I can say. I don't know. Inatakiwa kuwa surprise, lakini kuna nyingi ambazo zinakuja, lakini tungependa ziwe surprise kwa watu.
Neno moja kwa mama yako ambaye anakusupport.
Kwamba tu nampenda sana na namshukuru Mungu sana kwa sababu singekuwa yeye ambayo kila siku anakuja na mimi kwenye hizi event, tunamaliza usiku sana, bado yupo tu. Yani nisingekuwa hapa. Kutoka like ever since I was younger ananipush nikitaka ku lose, like to give up, ananipush, ananiambia you can do it, Abby. So ningependa sana tu kumwombea Mungu azidi kumbariki and give her a long life and that I love her so much.
Thank you so much.
Thank you.
Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.